Tajiri kuna unga.
We, nyanya ndio muhimu ujue.
Muhimu wapi? Mafuta ndio kitu muhimu.
Unajua nyanya yenyewe na mafuta?
Nyanya na mafuta. Mimi ndio nakwambia akili zako zichunguzwe, hauko sawa.
Ehe. Wewe kata nyanya na mafuta, unajua nyanya ndio inaanza.
Okay, wewe wanangu nawaona hapo juu hapo. Wewe Fred Bosco.
Wanga mwana dili nyingi wakikona poa wakona mjini katikati
Tap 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 screen yako. Sha, nimekuona Sha Cosmetics, najua nimekuona Mwakalinga huko mzee, nipo mzee. Where are you from?
kwetu mbona poa kwetu ni pale.
Wa, shikaneni basi, mbona live inashuka hiyo? Simba huyo hapa. Da. Sana. Wewe. Sasa poa.
Wewe jamani, mpatwa na nini huyu?
Sio kupatwa mjinga wewe. Kwani huu ni mwezi?
Sasa mwezi umefanya nini?
Mwezi ndio unapatwa, mtu apatwi.
Ndio maana nasema kitu chako akili zako zina mshono wewe.
Mshono gani? Haya maneno siku hizi hayatumiki, sio mazuri.
Hebu tulieni kwanza.
Alafu nyewe juu acheni utani. Usikute na watu wale hapa.
Akwesoka panugwe, acha kuongea maneno ya kijinga. Kwanza huyu akifa na wafukuza wote.
Kisa nini? Kila mtu ana haki kwenye hii nyumba.
Dakapelekeshi na mimi.
Lakini mbona kana taja tobo huyu?
Tobo labda na ndugu yako hapo.
Yaani huyu tukimwahi anapona.
Hivi mnajua nilivyokuwa nimelala hapa muda ule sasa, nilikuwa naota nimetokewa na bibi ya babu ya bibi ya babu yetu.
Hawajaniulizia?
Bibi ya babu ya bibi, bibi ya bibi ya bibi yetu. Nilikuwa kwenye ndoto, mara pa nikajikuta niko katikati ya mwembe, nimebanwa hivi. Alafu sasa mara ti nipo katikati ya moto, moto unawaka hivi. Hatari.
Kwa muuza supu unataka kusema ulikuwa motoni?
Nilikuwa motoni. Alafu sasa bibi alikuwa anakula moto. Dude linaanza, bibi anakula moto. Unaona vizuri. Alafu sasa alipokuwa amesimama bibi kwa nyuma hivi sasa, ukiwa unatembea hatua mbili tatu hivi, nikaona kama nyota hivi. Alafu bibi akatoa sauti. Sikilizeni, haya sio maneno yangu, ni maneno ya bibi. Mjukuu wangu, pale nyumbani mnakaa tu hamweleweki. Wale watoto hawana kazi, mjukuu wangu. Kwa hiyo nachotaka leo mkae chini, kila mtu akwambie ana ndoto gani. Kila mtu akwambie ana ndoto gani, na atakayeshindwa kukwambia ndoto yake unamtimua. Mimi anza na wewe. Una ndoto gani?
Mimi nasoma. Sasa nitapataje hela?
Kwa kisa unasoma mimba kwamba wewe sasa hauna ndoto. Si hata kama unasoma, tunataka tuambie kwamba hapa nyumbani una ndoto gani, na kama huna ndoto ya maana, hata ukiwa kidogo hivi na kutimua. Unataka?
Mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa
Dakota.
Umejuaje?
Unaona? Jana sisi tulikuwa shuleni, vinauliza ndoto gani kila kitoto dakota. Chaka chaka chaka. Sisi tunataka wewe utuambie wewe ndoto yako ni nini?
Basi nikiwa mkubwa nataka kuwa mzuri.
He. Mzuri.
Wewe siku hizi uzuri mjini kazi.
Kama ni hivyo uache kula viporo.
Basi sitaki kuwa mzuri.
Wangu ni mmoja tu. Nataka kuwa bondia.
Jiona lakini upo kama mifupa, mazoezi utaweza kweli?
Sasa wewe unajua mimi hapo sijaelewa vizuri. Unataka kuwa bondia au unataka kuwa bondi?
Bondi?
Yaani sasa sikia. Bondi mjini siku hizi unawekwa bondi. Yaani watu wanakuwa wanakuchukua wanakuweka bondi. Unaona vizuri, alafu unapata pesa.
Mimi nataka kuwa bondia kama kina Rashidi Matumla na Koi Mwakinyo.
Hey, ukiwa bondia na jamba kuku kila siku.
Jiandae kutafuta jogoo.
Kama kawa, kama dawa, kama ada, kama kuku, kama ilivyo kawaida. Watu 9 wasiojulikana wameonekana wakimteka tajiri.
Ndio nini?
Kwa hiyo unataka kuwa mtu asiyejulikana?
Bonge kazi hapa mjini kwa sababu atakuwa hajulikani.
Kumbe akaunti ya familia iko vizuri.
Na atakuwa naenda kuchukua mitihani yangu shuleni.
Sio hivyo jamani, mimi nataka kuwa mwandishi wa habari.
Swala sio kuwa mwandishi wa habari. Swala ni kwamba unaandika nini?
Naandika na pia nitakuwa natangaza kwenye TV.
Na hiyo kichwa jinsi ilivyopinda hivi, utawakimbiza watu kwenye habari zako.
Kaka je, mwandishi wa habari?
Na unataka nikuandikie kama unataka kuwa rubani?
Nataka kuwa dansa.
Jamani, naitwa Ivan. Mimi ni mtu wa kujaribu kila kitu. Sasa hivi nataka kuwa content creator.
Content creator. Content creator ndo kitu gani?
Sikiliza muuza supu, sio content. You know, content creator anakuwa anashinda TikTok.
Sasa unaposhinda mitandaoni pesa tunapataje?
Unapopata likes.
Likes. Vitamu. Unakula.
Hakuna kitu kitamu kama likes. Na ndo maana mimi nataka kuwa content creator, niwe nashinda live, ikiwezekana nimwage hata lazi.
We baba.
Hili nalo lina akili.
Yani
linalopoka.
Wewe. Wewe Mpemba nayo madimpo yako.
Wewe cha msingi wewe kombe ndi kimeleta sijui nani wewe. Cha msingi ulete hela.
Kwa majina.
Wewe. Kaza sauti mtoto wa kiume.
Mimi naitwa Shogile. Nataka kuwa stand up comedy. Ma comedy tu.
Stand up. Unataka kusimama?
Hamna. Yaani anataka kuwa comedy, umesikia? Medi Medi Madina.
Ile Medi Medi Madina, Medi Medi Madina. Sasa nani? Wewe Shogile. Kwa unamaanisha wewe unataka kuwa Bamedi au unataka kuwa Mohamed?
Hamna. Nataka kuchekesha jukwani.
Si ungesema bana mambo ya Medi Medi Madina ya nini?
Na nataka kuonekana kwenye TV.
Unaona sasa. Ungesema. Yaani unataka tena wewe jukwani, tena kwenye TV. Unatuchanganya.
Je, tobo unalo?
Wewe kama umeshindwa usitufikirie na sisi. Wengine tuna bahati zetu.
Kaza sauti, acha kushekisheki.
Haya sawa, chekesha sasa.
Next time.
Chekesha.
Next time.
Mimi nataka kuwa mtumishi wa Bwana. Nataka nihubiri Injili, nikemee mapepo. Yaani nataka niimbe nyimbo za Injili.
Wewe kabisa. Kwa hiyo wewe unataka kuwa Rose Muhando?
Nampenda Rose.
Sasa kapelekesha atakuwa Rose, mimi kapelekesha. Nakumbuka ile kaimba ka Rose kale, hebu kashtue kidogo.
E Mungu angalia kunena.
Umo. Umo. Umo umo.
E Mungu angalia kunena kwangu.
Angalia kunena kwangu na uisikie sauti ya kilio changu.
Sikie sauti ya kilio changu.
Moyo wangu. Alafu na wewe libebe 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 libebe. Wewe kapelekesha. Sasa mbona kuna kitu hapo? Hiyo nani? Hiyo maji hiyo. Si maji ya Mwamposa. Si una maji ya kwako sasa.
Hey, maji yangu.
Ndio. Kwa mfano ukinunua maji ya kandolo ukajaza kwenye chupa, uuzi wewe?
Maokoto.
Wewe soka panu hadi atakaswe sasa.
Sasa hapo mama unachanganya madensa sasa kwa hii dunia. Sikia nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mwimbaji kama Bahati Bukuku.
Ndio.
Shujaa kama Boni Mwaitege.
Hii ndio.
Sasa subariki maji ya kwako mama, unauza, unaleta nyumbani.
Sasa mimi natakasaje mwenyewe?
Sasa bomba hii.
Pepo hiyo.
Kushindwa.
Sisi wewe utakuwaje mtumishi uingizi mpunga?
Shindwa.
Wewe kapelekeshe.
Wewe.
Mimi ni msanii wa kizazi kipya.
Ah, msanii wa kizazi kipya. Cha zamani na kizazi cha zamani ndo kipi?
Muuza supu. Hawa kina Les Wanyika.
Sawa, kina Les Wanyika naona nyota.
Chukua hii hapa, chukua hii hapa, chukua hapa. Chuki ya nini kati yetu mimi na wewe?
Sina makosa baba. Unataka kuniua bure baba. Mwezi wangu, mimi ya nini kati yangu mimi na wewe? Aha. Sasa na wewe sasa, wewe muziki wako ni upi sasa?
Mimi naimba R&B, piano pamoja na kompa kompa. Au unasemaje ndugu yangu?
Wewe unamfahamu Aisha Madinda?
Aisha Madinda ndo nani?
Unataka kufanya muziki wakati umjua Aisha Madinda?
Yaani unafanya muziki umjua Aisha Madinda?
Oh, unamjua?
Sister Yondo.
Oh, unamjua?
Aya, imba.
Malaika, ninakupenda Malaika.
Malaika.
Yaani umeuharibu sana wimbo.
Okay bro.
Wewe ulikuwa unafanya mazoezi hapo nje?
Ndio.
Nimekupa no.
Unanipa no kama nani bro?
Nimekupa no.
Okay, thank you bro. Thank you.
Afu unajua nini? Sio malaika. Ni malaika.
Anaitikia tu. Yaani ameuharibu sana huu wimbo.
Yao yao.
Ehe, na wewe muuza supu unafanya kazi gani?
Unapata kwa kupaka.
Hmm?
Unapata kwa kupaka.
Hapana. Rudie tena swali. Jamani, tumsikize sana muuza supu kwa sababu hii nyumba yetu wote.
Yao yao.
Tumeelewana.